Mungu ametupa mzigo wa kulibeba taifa katika maombi, kwa sababu kazi kubwa ya kanisa ni kuliombea taifa, sio kulaumu kwa mambo ambayo hayajafanyika. Yaliyofanyika tunatakiwa tushukuru, ambayo hayajafanyika tuamini Mungu kwamba kila jambo halifanyiki kwa mara moja, kwa sababu hata Mungu alipoumba dunia hakiumba kwa siku moja. Kwa hiyo tumeamua sisi kama kanisa kwa msukumo wa Roho Mtakatifu kuweza kusimama kama kanisa na kuliombea taifa la Tanzania. Kwa tunaamini kwamba amani ya taifa ndiyo amani ya kanisa na amani ya mtu mmoja mmoja. Mambo yakiharibika katika taifa, kila mmoja ataharibikiwa kwa wakati wake na mahali pake. Wanaofanya biashara watafanya biashara, sisi wahubiri tutahubiri, kwa sababu watu watakuwa hawana utulivu. Lakini pia msukumo wa pili umetokana na mambo yaliyotokea kwenye mataifa ya jirani, hususan taifa la Msumbiji ambao tuna mpaka wa pamoja kule kusini mwa nchi yetu, na kuona kwamba hiki kimbunga kilipokuja hakuna aliyetegemea, maana ni majanga ya asili ambayo hakuna mtu anayeamua na anayejua wakati wake. Yamewapata ghafla taifa la Msumbiji, la Malawi na Zimbabwe. Sisi ni kama ndio akina nani kwamba mkono wa Mungu ulitulinda? Ni kwamba huyu Mungu lazima tumshukuru kwanza, lakini tumuombe aweze kuweka ulinzi imara juu yetu na taifa zima, kwa sababu tujui kesho tokea nani. Hizi ni ishara tosha kwamba yako majanga ya asili yanatokea. Tusipoomba sisi kama taifa ili mkono wa Mungu ulinde taifa letu, inaweza yakatokea kama ilitokea kwa wengine. Ndio maana kanisa letu tumeamua kwanza kufunga na kuomba, lakini pia mara kwa mara kulinua taifa hili mbele za Mungu ili ulinzi wa Mungu wa mkono wake ulilinde taifa. Najua wako watu wanalinda, lakini maandiko yanasema Mungu asipolinda yeye alindaye akesha bure. Ndio maana sisi tumesimama sasa kuombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuwa na amani na utulivu, kuongoza taifa zima. Mungu amemtumia kufanya mambo makubwa ya kushangaza mengi, lakini kuna mengi ambayo yako moyoni mwake kama ndoto zake hayajafanyika. Tukimwombea Mungu atamwezesha kwa mkono wake kuyakamilisha, maana Mungu ndiye anayefanya mambo haya. Nashukuru Mungu sana kwamba kanisa limeitikia wito wetu na kuomba, na bado tunaendelea kufunga kwenye maombi ya siku 40 yatakwenda kuisha kama siku 5, 15 zijazo. Tuendelea kuliinua taifa hili mbele za Mungu. Tunaamini matokeo makubwa yanakwenda kutokea kwa sababu Mungu akiingilia kati kwa mkono wake, mambo yanafanyika yaliyo zaidi ya uwezo wa mwanadamu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.